Onyo limetolewa kwa wanaomezea mate ardhi ya shule ya msingi ya Garissa. Akizungumza alipozuru shule hiyo ili kuikagua, gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama alisema amefanya ukaguzi wa ardhi hiyo ili kuzuia unyakuzi ambao unadaiwa kupangwa na baadhi ya watu. Mwezi Januari mwaka huu, serikali ya kaunti ya Garissa iliweka ua kwenye kipande hicho cha ardhi na kuna sehemu iliyoachwa nje, lakini mapema wiki hii inadaiwa kuna watu walionekana wakipima kipande ambacho kilikuwa kimeachwa nje. Aidha, inadaiwa pia kuna watu ambao walikuwa wameanza kuweka msingi kwenye kipande hicho cha ardhi. Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema usimamizi wa shule utashirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa ili ya kaunti pamoja na jamii ili kuhakikisha ardhi hiyo hainyakuliwi.
Garissa Primary mawe yake imewekwa 1947 na ikaanza 1948. Hatutaki mtu yote alete furugo na mtu ajue kwamba hii ni government land, na government land mara mara haitaki title deed.
Na tunakuomba na tunawahisi, tunawaomba wale wanajivunia kwamba wako na title deed, tafadhalini nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele kuhifadhi na kuprotect ardhi ya shule.
Wengine wakafikiria kwamba hii space ni free ambayo tumeiwacha. No, hii space imewachiwa ili iwe ya parking ya pavilions na stadium ya ndani. Sasa wengine wakadhani kwamba hapa ni free, ni ardhi imewachwa, na wakaanza kusema kwamba eti weka na title deed. Wanasema wanataka.